Jambo ndugu mtazamaji wa DMTV, imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya na umu heri kweli kweli. Leo hii uko nami wako Zakayo Chubaka Pascal kwenye mjengo wa D, na muda huu tumempokea msanii wetu Dogo Boss Alatisha, na leo amekuja kutambulisha freestyle season 1 ya kwake. Haya Dogo Boss, tupe kazi.
Ye baba ni Dogo Boss Alatishe. Guda. Sebele tu baraka. Disbele stand up. Yeah, nataka mimi kusema wazi, mziki kipaji napitia mengi. Kuimba mimi naimbaga sana, kukosa mafrano onekana wa down. Najipa tumaini na zangu mashine. Shine, shine. Mungu alinipa nyota ya kujua kuimba na mpaka leo mimi nakuwa teacher. Wewe unalalalala huku kubesha kucha. Wenzako bwana tujenga future. Idadi wasiopenda mimi niendelee na wafake kabisa. Idadi wasiopenda mimi nifanikiwe sijui ni nini kisa. Watajichanga watachoka, waambie kila siku na kuwaga na maarifa. Mziki kwacha labda nikifa. Mbona naimbaga na sichoke, tuheshimishe vya kwetu na tutoke. Nishafanya makolabo mengi nikampitia paka Faderedi wa beke, ndo sababu jina langu litoke. Cha kwanza sipendagi zile fake na wasanii wenzangu mazoea mestaki. Tusizoeane kisa twaimba mziki, najisikia form mziki wangu wa ulipi. Michezo na mimi, mazoea na mimi, na vile vyote kwangu sipendagi. Waliojifunza kuimba leo na waita shabiki, kisa nini mziki wao hauna kiki. Hey! Yeah. Washajichanga washatoka, hawajui wapi mimi nilipotoka. Watanisema watachoka. Mziki yangu ge, naimba kila sehemu, ndio maana kila siku ni kuishi hawa. Naimbaga sana wajafikia sehemu. Hivi vya kuimba sana ndo yangu design. Hey!
Haya, hongera sana kabisa msanii wetu Dogo Boss. Ni kwamba katika hali ya kuimba kweli na kipaji na swali ambalo tungelikwenda kukuuliza ambalo pia wasikilizaji na mashabiki zako wengi wanatamani kuweza kufahamu, hivi ni kitu gani haswa kilichokusukuma ukawa mwanamuziki, kilichosababisha ukapenda sana kuwa mwanamuziki?
Ya kitu kilisababisha mimi kuwa mwanamuziki, cha kwanza nilikia kujikuta sizoea activite zingine, yani tofauti na biashara. Nilikia pendelea sana muziki kwa sababu tangu ningali mtoto nilikuwa nafuatilia mambo ya muziki. Sikuzoea kufuata mambo ya kananda, aseme nani kabumu nini, mimi nilipendelea sana muziki. Yaani nikaona kama vile nilikuwa mshabiki mkubwa sana, au naweza nikajiita shabiki namba 1 wa muziki au namba 2. Nilipenda sana muziki na ndio maana kwa sasa hivi nikaja kujikuta na mimi naangukia kwenye muziki.
Haya ni kwamba unasema katika hali ya tangu uzalio uliona hakuna maaktivite zingine ambazo ulikuwa unajihusisha sana nazo tofauti na muziki. Ni kwamba je, unaweza ukatupea historia yako fupi tangu umeanza imba muziki mpaka hii leo?
Ya historia ipo, inaweza kuwa fupi, inaweza kuwa ndefu. Yaani labda nikatishe tu kifupi kifupi.
Haya, tupatie ka historia kafupi ili mashabiki zako wakufahamu kiundani.
Ya kwanza naweza nikakwambia nilipenda muziki tangu ningali mtoto na mpaka sasa ningali napenda muziki. Naheshimia sana muda wa muziki. Yaani hakuna kitu kenye napenda sana muziki maisha yangu. Kwa sababu najua baada ya muziki kuna maisha mengine. Na hiyo maisha mengine itatokana na kazi ambayo nafanya. Yaani kazi yangu ni muziki. Muziki ndio biashara yangu na muziki ndio mtaji wangu, akili yangu sasa ndio mali yangu. Yaani kifupi mimi napenda muziki. Ya kuna changamoto zingine zinakuwa natokea za maisha, za familia nini, lakini hizo zote changamoto naona zimezea tu. Kwa sababu hakuna mtu mwenye anaweza akapenda mtoto wake aingie katika mambo ya hivi uimbaji. Kuna wengine wanakuwa wanasema sema labda anaanza wizi labda nini, lakini hajui ndani mwake wa mtoto uko nini. Lakini mimi nipendelea sana muziki na mpaka sasa hivi familia yangu ishakaniheshimu, watu wengi washakaniheshimu, ya watu wa mingi tu washakanijua kupitia muziki. Kuna wengine wanaishi lakini hawajulikani, lakini mimi naweza nikasema kwanza nashukuru Mungu najulikana kwa sasa kupitia muziki. Yaani naheshimu sana muziki. Ndio hivyo.
Ya, naam, ni kwamba tangu umeanza muziki wako na kufikia hii leo, ndoto yako katika maisha yako unatamani kuwa kama mwanamuziki gani?
Ya ndoto yangu katika maisha yangu kwanza natamani nikuwe kwanza mwanamuziki kama mimi. Yaani mimi kwanza, mwingine atafuata baadaye. Yaani natamani msanii mwenzangu kama vile jinsi anaimba, najitamani pia vile jinsi na mimi naimba. Yaani ndoto yangu mimi napenda niwe kama mimi kwanza.
Naam, ni kwamba kuna wasanii wengi kibao, hususan huku Kivu Kusini kuna msanii ambaye anavuma kama Afande Na kuna wengine ambao ni wakina Pison. Tangu umeanza ndoto yako ya muziki, haujawahi hata kufikiria uwe angalau kama Afande Ready na wengineo?
Ya kufikiria ndio kama Afande Ready ni kawaida, kwa sababu Afande Ready naye ni mtu kama mimi, lakini tunapishana miaka na tunapishana nini? Tunapishana uwezo. Lakini tukiangalia uimbaji, Afande Ready akiimba na mimi nikiimba tunaimba sio wote. Yeah. Ni vile kwa sababu yeye ashakuwa mbele kidogo, mimi ningali nyuma, lakini sio wote tu waimbaji.
Haya, ni kwamba inasikilika kuwa wewe kweli ni mwimbaji na umekawia kweli katika hali ya uimbaji. Lakini sasa mashabiki zako wengi wanajiuliza Dogo Boss, Dogo Boss, tumemwona, lakini kwa kuweza kumpata tunaweza tukampata kivipi? Je, msanii Dogo Boss una channel ya YouTube?
Ya, niko na channel ya YouTube.
Na kwa shabiki zako ambao wanao kusikiliza kwa muda na wakati kama na huu, kuna wale ambao wanatamani kwenda ona kazi yako huko kwenye YouTube. Watu kama na hao wanaweza wakatumia jina gani kwa kukupata huko kwenye YouTube?
Ya, kunipata kwenye mtandao wa YouTube ni kuandika tu Dogo Boss Alatish. TikTok ni hiyo Dogo Boss Alatish, Facebook Dogo Boss Alatish, Instagram, yani hiyo ndio jina langu. Natumikisha jina langu ndio kila kitu hiyo jina. Yani kila mtandao wote ndio jina langu, sipagi na badili jina. Dogo Boss Alatish. Lakini kwa account yangu ambayo natumika, kuna account nilikuwa natumika nao mbele, nilipataga shida fulani, kisha kwa na account nyingine. Alafu hiyo account ya mpya kungali nyimbo moja ni haribu. Na siku hizi hivi zifuatazo hapa tutaposti nyimbo za nguvu, tutaposti video kali, tutaposti nyimbo tu za kutosha za nguvu sana. Yaani kwa kunipata zaidi sana, andika tu Dogo Boss Alatish, mitandao yote utanipata kwa hiyo jina.
Haya, msanii Dogo Boss Alatishe. Ni kwamba ndugu msikilizaji wa DMTV, leo hii tuko na msanii Dogo Boss Alatishe kwenye jengo nzima la DMTV. Msanii Dogo Boss, ujumbe wako wa mwisho kwa mashabiki wako ni upi?
Ya ujumbe wangu wa mwisho, cha kwanza namshukuru sana Mungu, nashukuru wazazi, nashukuru washabiki ambao wananifuata na washabiki ambao wanazidi kunihangaikia kila siku. Yaani napenda sana hivi jinsi wananipenda, waendelee tu kunipenda na mimi nawapenda pia. Tusapoti ya kwetu. Yaani maana kama tuheshimishi muziki wa kwetu, hakuna mwingine atatoka mbali akia kuheshimisha ya kwetu. Isitoshe pia namshukuru sana Brother Bro Boy, ya na nashukuru wafansi wengine ambao wapo nchi mbalimbali ambao wanatufuata kwenye hii yetu DMTV. Ya tunashukuru pia tarafa Fizi kwanza kupata DMTV kwa sababu ya kupromote wasanii, na leo hii na mimi hata pia hivi wananipromote, na washukuru kwanza nyinyi DMTV. Ya leo.
Haya, asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa DMV. Ni kwamba nikushukuru wewe ulianza nasi, na ndugu msikilizaji nikuombe usisahau kulike na kucomment na kupartage.